Wewe piga mahesabu tu, mwanao anapanga analipa shilingi 8,000 mpaka 10,000. Kuna mwana Rumango diwani ananiambia mpaka 15,000. Basi tuseme huku ni vijijini, tuseme shilingi wangapi wamepanga? Nyosheni mkono wanafunzi, tupate experience moja. Ehe, uko kidato cha ngapi mama? Cha kwanza.
Una muda gani umepanga? Miwili. Kwa mwezi unalipa shilingi ngapi? 8,000. Sawa. Usafiri kutoka ulipopanga hadi hapa shilingi ngapi? Kwa mguu. Nyumbani kwako pale unakula shilingi ngapi? Tuseme ile umeshiba ili usome, shilingi ngapi kwa siku unakula? 2,000. Sawa. Hiyo ni ya usiku au jumla usiku na mchana? Elfu. Sasa wazazi, naomba tupige mahesabu, twende taratibu. Mje mkasema DC ana nogwa. Haya, amesema kupanga shilingi ngapi mama? 8,000. Tunaenda taratibu wazazi, taratibu. Haya, kula shilingi 2,000, si ndio? Haya, kwa hiyo tunapiga 2,000 wazazi mara siku 30. Umenielewa wazazi? 2,000 mara siku 30 inakuja 60,000. Sawa, tunaenda 60,000. Maji shilingi 50. Haya, tuseme kwa siku unatumia ndoo ngapi? Ndoo tatu. Mnasikia wazazi? Tunachukua shilingi 150 mara siku 30. 150 mara shilingi 4,500. Si ndio wazazi? Haya, tunaenda. Ehe, mkaa unatumia shilingi ngapi? 1,000 kwa siku. Haya, sasa tusemeje? Haina shida, tuseme kwamba anatumia 500 mkaa, nashusha bei, piga 500 mara siku 30, shilingi ngapi mwalimu? 15,000. Twende taratibu wazazi, ili muone mlivyo na mzigo mkubwa, mnakimbia hosteli za Samia. Haya, tuseme sasa, tujumlishe 60,000, tunajumlisha 45,000, 4,500, 15,000 na 8,000. Basi tunataka shilingi ngapi? 87,500 kwa mwezi. Mwalimu hapo hosteli wanalipia shilingi ngapi? 60,000. Sasa hii hapo ni ambayo amepigia mahesabu, tumeshusha. Na huyo hapo sasa akitoka shule anafika anapika, aandae chakula, aoshe vyombo, amalize. Wewe unaishi wangapi?